Mkono wangu. Nyoka kabisa yani anafika futi 2, nyoka wa futi 2, upana kama wa mkono wa mtu mzima, amelala, amejikunja, amelala, kajikunja. Ndugu mwandishi, nilipiga kelele lakini wapi, piga kelele kuomba msaada lakini wapi. Nikatoka kitandani pale, sababu mimi nilikuwa nalala mwanzo na hajanifanya chochote yule nyoka.
Amelala zake
Napiga kelele lakini akatulia tu, ananiangalia yule nyoka, ananitazama hivi. Toka kitandani nikawasha taa, nashangaa yule nyoka bado ametulia vile vile, ananiangalia. Sasa nakuja kuangalia mlango, nakuta mlango umefungwa cha ndani, kwa maana mke wangu hajatoka. Angetoka mke wangu, ule mlango ningekuta umefunguliwa
au ungefungwa kwa nje,
au ungefungwa kwa nje, ningeamini mke wangu katoka, huyo nyoka kaingia. Lakini mbona mlango tulivyoufunga kwa ndani ndio vile vile. Nikafungua mlango, ikabidi niende kumwamsha mpangaji mwenzangu. Bwana, nimemgongea kwa pressure, jamaa kaamka, nikamwambia hebu njoo ndani. Jamaa kuja ndani, anamuona nyoka mkubwa, jamaa kaogopa kweli. Ananiuliza mke wako uko wapi? Nikamwambia mke wangu mimi sijui. Mimi nimelala nastuka nashangaa huyo nyoka yupo. Ndio ile majirani wapangaji wenzetu wakaamka, lete mafuta taa, lete mafuta taa kweli.
ametaka kumuua sasa,
Kutaka kumuua sasa. Kumwaga mafuta taa, yule nyoka akaruka. Unajua sasa nyoka katika kuruka lazima watu tumpishe. Katika watu kumpisha, akatoka mlangoni, alipoondoka hatujui.
na ukiwa hujui mke wako yuko wapi,
Na sijui mke wangu yuko wapi. Ni siku ambayo ilikuwa ngumu katika maisha yangu, ikiwemo siku ile. Sijui nianzie wapi. Yaani nimeona kabisa mlango umefungwa na nimefungua mwenyewe, lakini nachukua simu nampigia mke wangu. Simu pale naita ndani.
yaani yuko ndani,
Yaani ipo ndani. Sasa mke wangu atakuwa yuko wapi? Na ule nyoka imekuwaje? Saa 8 ya usiku. Basi kumekucha. Baada ya kukucha sasa ikabidi nichukue simu niwape taarifa kwao. Nielezee bwana, jamani. 1 2 3 4 5. Nimpigia baba yake mzazi. Baba yake akaniambia nakuomba panda gari leo leo njoo kijijini huko. Umeona? Kweli mimi nikapanda gari nikaenda mpaka kwao huko kijijini Mtwara. Baada ya kuwapigia simu wazazi wake wakaniambia fanya haraka sana iwezekanavyo uje huku. Umeona? Mimi nikawajibu wazazi wake basi sawa, mimi nitakuja kesho kwa sababu hadi muda huu sina hata nauli ya kusema nakuja huku. Maana sio dai hii kusema 3000 4000 nimefika. Wale wakaniambia sawa, fanya iwezekanavyo kesho uje. Baada ya mimi kukata simu nikapigia simu wazee wangu nyumbani napo. Nikapiga simu kwa wazee wangu nyumbani nikawaelezea. Umeona? Baada ya kuwaelezea wazee, wazee wakaniambia basi kesho ukiamka nenda huko kwenu. Umeona? Kitakachojiri chochote utatuambia.
Ukiwa wewe unafahamu kwamba mke wako tu amepotea katika mazingira ya kutatanisha, hujui yuko wapi, na simu kaacha,
Mimi nimeamini simu kaacha, na ilikuwa linakuja wazo kama ni mke wangu ndio yule nyoka, basi ni imani za kishirikina za majirani, ndugu, yani mtu yoyote.
au ukiwa unaamini ameenda kwa mwanaume mwingine umeacha.
Yani nilikuwa na imani kama ni nyoka basi kuna jambo la ushirikina, lakini nilikuwa siamini kama mke wangu ndo yule. Nilikuwa naamini mke wangu mimi katoka kaenda sehemu, japo hakuwahi kufanya kitu kile na sikuwahi kumuhisi. Basi lakini kabla sijafanikiwa kwenda, kwa maelezo ya ndugu jamaa na marafiki, mimi nilikuwa nafanya vitu ambavyo watu sasa ikabidi wanishangae, sababu ilikuwa mawazo nini, si unajua mke wangu nampenda, ndoa bado ndo kwanza mwezi wa 3 tu. Mimi nilikuwa kama nimepagawa, akili imeruka. Nilikuwa naenda kwenye masheli kabisa, masheli makubwa, nadai watu hesabu, naambia leo nataka hesabu yangu, msipoleta hesabu yangu Nafukuza watu wote kwenye shedi, naenda kwenye vijiwe vya pikipiki Mbagala pale, madereva daladala nawasumbua sana, akili ziliruka boda.
Akili ziliruka,
Ilifika stage sasa wale marafiki zangu wakachukua pikipiki yangu wakaificha, kwamba nisiendeshe tena pikipiki kwa sababu ya vitendo nilivyokuwa navifanya pale mtaani. Nilikuwa napiga watu, nilikuwa watu nawapiga mimi, yani nilikuwa nafanya vitu kwa maelezo walikuwa wananihadisia, yani siwezi kuvizungumzia kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingine vya udhalilishaji.
madharau,
Basi kabidi pale rafiki yangu apige simu nyumbani kwa wazee, sababu wazee walikuwa wakinipigia, sasa mimi sipatikani simu tu nimeachana nayo, unajua mtu akashachanganyikiwa. Wakapiga simu kwa wazee, wakanikamata, alinifunga kamba. Mzee akaja pale akanipakia kwenye bajaji akanirudisha nyumbani kwa wazee. Kwa nikawa chini ya uangalizi wa wazee wangu nyumbani pale na ndugu zangu. Basi mzee akampigia simu mzazi wa mke wangu, lakini mzazi wa mke wangu akamwambia hili swala sio la kuzizungumzia kwenye simu, naomba muje, na mkija njoeni na huyo bwana akiwa katika hali hiyo hiyo. Umeona? Basi bila kuchelewa, kesho yake baba akanichukua mimi, mama pamoja na mshenga wangu tulienda kuoa. Alikuwepo na mjomba wangu, tulitoka familia kama watu watano, tukaenda Mtwara. Ikiwa mimi kwenye gari nimefungwa kamba kwenye basi, sababu nilikuwa nishachanganyikiwa, kwa mimi nilikuwa nasumbua kwenye gari kwenyewe nimefungwa kamba. Umeona? Kufika kule Mtwara tumewekwa chini sasa, familia yule binti kaanza kutuelezea kwamba bwana, ni kweli yaani mlivyoongea sisi hatukuwa na, yaani sio kwamba mwanetu katoroka kaenda kwa mwanaume mwingine. Huyo nyoka mnamuona inaweza ikawa ndo mwanetu kweli. Wazee wangu walistuka, mama pale pale akawa analia, akaambia kwa kivipi na inawezekana vipi yeye kweli awe nyoka? Basi wale wakaanza kutuambia ukweli kwamba bwana, yule binti alishawahi kutembea na mume wa mtu.
alitembea na mwanaume
Alitembea na mume wa mtu. Baada ya kutembea na mume wa mtu, yule mke akaenda akamfanya vile, akamroga kwa mganga akamfanya vile, basi akageukaga nyoka.
mganga
Ndani ya mwezi mzima alishakugeuka nyoka. Na yeye sehemu yake kubwa alikuwa halali afanye nini zaidi ya kushinda porini na kwenye mlima. Kule kwao kuna sehemu kuna mlima mkubwa, hapo kwenye mlima ndo alikuwa anakaa sana hapo pembezoni.
akiwa tayari ashageuka nyoka.
Hapo ipo nyoka, yani nyoka alikuwa anapenda sana kukaa maeneo hayo ya kwenye hicho kilima. Kwa hiyo kule vijijini kuna mganga ndo akamtibu ule binti hadi kurudi katika umbo lake la binadamu. Akakaa kama miezi mitatu, na mimi ndo nakuja kumpata kwenye ile shughuli. Kwa hadi nampata yule binti alishia kugeukaga nyoka, na hakuna alowahi kunisanua hadi nataka kuoa kwamba bwana huyo binti alishakugeuka nyoka, kwa sababu katika kile kijiji chao walikuwa washaamini tayari amepona.
Ilipita muda kidogo,
Ya ilipita, kwa hiyo walishaamini kwamba amepona.
kwa kumbe aliwahi kuolewa kabla yako.
Aliwahi kuolewa ndoa tatu,
Zote hizo kaachika.
zote kaachika, yangu ya nne zote ameachika kwa sababu hiyo.
Yaani yako wewe ni ya nne.
Hajawahi kugeuka, lakini ndoto, wale wanaume ndoto zao zilikuwa nyingi za ajabu, na kila mtu anapoenda kuchungulia kwa mganga anaambiwa shida inatokana na mke wako, kwa ndo alikuwa anamwacha. Lakini mimi hawakuniambia ukweli hata wazazi wake kwamba mwanetu alishawahi kugeuka nyoka na mwanetu alishawahi kuolewa. Hilo hawakuwahi kuniambia, ukweli wote ulipatikana siku hiyo.
Kawaje?
Basi kilichofuata pale ni yule mtaalamu alomponesha mwanzo kufatwa, kuelezewa shida yote. Yule mtaalamu akaja hadi pale nyumbani. Kuja hadi pale nyumbani, yule mtaalamu akasema huo nyoka kashatoka huko Dar es Salaam muda sana, yupo ndani ya kijiji hichi hichi. Basi akafanya mambo zake pale, kuja wataalamu kama watatu hiyo, wakafanya mambo yao, wakafanya mambo yao.
Wakaninyanyua mimi. Muda huo mimi sijielewi, sijitambui, yani nipo akili zangu sio nzuri, yani nishaweuka. Akanyanyua wazazi wangu, wazazi wa yule binti, ndugu zake tuliokuwepo pale, tunaenda kuna sehemu tulikuwa tunaelekea porini. Muona huko mimi nimeshikwa, naelekea porini huku anaimba nyimbo zao za kitaalamu zile. Kufika hadi sehemu moja, kuna pori kubwa sana hapo, wakafanya mambo yao wale waganga, wakafanya mambo yao, wakanivua mimi nguo, nikabaki na boxer mbele ya mama yangu pale kunifanyia dawa. Sasa wakamtoa nyoka, walikuwa na nyoka, wakawa wananizungushia mimi ule nyoka, wamemzungusha kama mara ngapi sijui, wakaniogesha dawa pale, wakafanya mambo yao. Yani ilikuwa ni tiba sio ya kitoto, ni tiba ambayo imechukua kama masaa 4. Hatimaye pale tukashangaa yule nyoka anakuja taratibu taratibu hadi pale tulipokuwa sisi. Na kumwangalia mimi yule nyoka, na nyoka anaofanania na yule yule nilokutana naye siku zile kalala pale.
Hapo alikuja nyoka kama nyoka
Nyoka kama nyoka kaja mbele yetu live kabisa, mimi namuona japo sijielewi, lakini mimi nilikuwa naona kabisa yule pale nyoka, wazazi wangu, mama yangu, mzee, wote, kila mtu ameshuhudia.
live, kila mtu ameshuhudia.
Na alikuwa sio mkali wala nini, amekuja pale ametulia.
Alitulia,
Wale wakafanya mambo yao pale, wakafanya, wakaenda wakamshika yule nyoka, kumshika pale, wakamwagia, kuna maji pale, kuna unga unga wao wanaojua pale, wamemwagia, wakamfanyia dawa pale, wakamfanyia dawa pale, wakaimba nyimbo pale, wakafanya mambo yao, wakapandisha. Hatimaye mke wangu akatokea pale,
ageuka kuwa binadamu.
akageuka kuwa binadamu, akatokea pale mbele ya wazee wangu, ambapo hana nguo hata moja kutoka kwa, yani sijui nikueleze vipi. Unaona, unahisi, unaweza kuona ni picha, lakini akatokea pale binadamu mke wangu.
Sio vitu vya kawaida. Mtu anaweza akafikiri labda ni mambo ya kutunga. Mambo haya yanatokea, ushirikina upo, uchawi upo.
Blaza, mke wangu nilomuoa kabisa ametokea akiwa mtupu mbele ya wazazi wake, wazazi wangu mbele yangu, amelala. Muda huo sasa mimi fahamu yangu isharudi, naona na akili yangu, kwa sababu walianza kunitibia mimi.
Unaona na unashuhudia
Baada ya mimi kurudi katika akili yangu, na wakafanya zoezi hilo, amerudi, nimemuona kabisa mke wangu
kugeuka kutoka kuwa nyoka na kuwa binadamu yule yule.
yule yule mke wangu, yule yule mke wangu kabisa.
Wakati huo akiwa amegeuka kuwa binadamu, alikuwa anajielewa na anajua kama hapa niko mtupu, ama ni kama tu mtu ambaye hajielewi.
Ye, yani alivyogeuka pale alikuwa kama ni mtu ambaye amezima. Yani yeye alikuwa sisi hakufumbua jicho, yani kama mtu ambaye kazimia. Kwa maana alivyogeuka vile chapu haraka, watu wote macho pembeni, wazazi wangu na wazazi wake wakamstiri pale, sababu kulikuwa na babake mzazi, babangu mimi. Kwa wakaenda wakamstiri pale, wakamfunika mavazi pale, wakamchukua tiba, akaanza pale pale mlimani. Hadi akaja akafumbua macho na hali yake ikarudi pale pale. Hali yake ikarudi kabisa pale, akawa anajua sasa timamu, akawa anajua huyu baba, huyu nani, huyu mume wangu, na akaja mimi akanikumbatia.
Mzima kabisa na akili zake timamu. Labda mlimuhoji kwamba alivyokuwa huko nyoka, labda alikuwa na kumbukumbu zozote kwamba alikuwa nyoka, na kama alikuwa nyoka wakati wote ambao hayupo nyumbani alikuwa wapi na alikuwa akiishi vipi?
Tulimuoji, lakini alikuwa anasema mimi sielewi, mimi nimejikuta niko hapa, sijui kilichonifanya mpaka mimi niko hapa, nipo na nyinyi kama hivi, sijui.
Hana,
Alikuwa tu ni mtu wa kulia basi. Kwa maana tulivyorudi nyumbani pale ndo akaelezewa kwamba bwana, uligeuka kama kipindi kile ulivyogeuka.
yaani hana kumbukumbu zozote kwa wakati ambao alikuwa nyoka.
Hana kumbukumbu yote kama alikuwa anaishi wapi, yani amejikuta tu kafika pale. Kwa ni hivyo. Kwa hiyo wakamuelezea, akabaki tu kulia, akanililia sana na mimi kwamba kwa nini, yani akajistukia kwamba sikukwambiaga ukweli kwamba nimeshakugeuka hivi, kwa sababu nilijua moja kwa moja nimeshapona. Umeona? Basi baada ya kwa vile sisi tukakaa pale, kesho yake sisi tukaomba ruksa pale, mimi na wazazi wangu kwamba bwana, sisi inabidi turudi tu mjini, tunashukuru kwa msaada wenu mmetufanyia, kijana wetu upo safi.
Lakini huyu mke wake atakuja kumfuata kwanza, ngoja kwanza tumwache kama wiki mbili hizi tuone itakuwaje.
Wakati huo na wewe uko mzima kabisa wa afya, ulimchukuliaje mke wako baada ya kuona amegeuka nyoka na akarudi binadamu?
Wakati huo mimi nipo mzima. Sasa mimi nitafanyaje? Na historia sasa nishaambiwa na mimi baada ya kujielewa kwamba chanzo alitembea na mume wa mtu, lakini mimi nikaamini tu kwamba kabla ya kuwa na mimi ndo alitembea na mume wa mtu. Lakini sasa yani kulikuwa na hofu ishaniingia, uoga. Yani akili yangu kiukweli ilikuwa haipo sawa, na ndio maana hata wazazi wangu wakagundua hilo, wakaniambia kwanza usimchukue, turudi kwanza nyumbani. Umeona? Na hata ule usiku sikufanikiwa, sikulala naye. Mimi nilimuogopa kabisa. Nilienda kulala na kwao na wazazi wake, na mimi yani tulipishana vyumba. Kwa hiyo baada ya mimi kurudi mjini Dar es Salaam, wazazi wangu wakakaa chini, ndugu zangu wakaniambia kwamba yule mwanamke hakufai tena, kwa sababu kama aligeuka akarudi kwa binadamu akageuka tena, hii shida inaweza ikageuka siku nyingine. Na mama akakataa kabisa, kwa sababu mama, si unajua mzazi wa kike, mama alikuwa hataki kabisa tena kumsikia yule mwanamke.
Tofauti na ushauri huo wa wazazi wako, wewe mwenyewe ulikuwa na misimamo ipi kwamba ulikuwa unatamani kuendelea na mke wako ama tayari ulikuwa umeingia hofu
Ni hofu imenitanda, lakini nikawa nakumbuka sasa mazuri yake, kwa sababu sikuwahi kuona kwenye simu yake tofauti. Yaani kumfumania, hakuwahi kuonyesha hali yoyote ya ujeuri, wala nilikuwa naishi naye maisha mazuri tu.
labda kumfumania?
Lakini sasa changamoto kama hizo zilikuwa zishatokea, kwa sababu na mimi niliamini tu kwamba angekuwa akapona basi angekuwa akashapona moja kwa moja, lakini kama leo kageuka hivi, basi hata kesho inawezekana likageuka. Umeona? Na yani mawazo sasa akaja mbali hadi kufumaniwa na kutembea na waume za watu. Yani nilikuwa kipindi kigumu sana, yani nilipitia kipindi kigumu mpaka hayo mambo yanakuja kuisha, nilipitia kipindi kigumu. Kwa hiyo sasa mama akang'ang'ania sana, basi tafuta, kama unataka kuoa tafuta tu mke mwingine. Umeona? Basi mimi nikaona sawa, nikachukua ushauri na mimi mwenyewe nikakaa nikafikiria, nikaona ni kweli, ngoja tu niachane naye tu yule mwanamke.
Yalokukuta ni mazito sana. Mtu akisikia hivi kwa mara ya kwanza anaweza siamini na akaona kama labda ni mambo tu hayo ya kutunga tunga tu, lakini kwa haya yaliyokukuta nafikiri ni funzo tosha kwa vijana.
Kuna mafunzo kama matatu mawili hapo ya kuwashika. Cha kwanza, kwa watoto wa kike wote, kutembea na waume za watu ndio kama hayo alomkuta mke wangu nilomwacha. Pili, hata sisi watoto wa kiume kujifanya sisi tuna hela wakati maisha yetu sio ya hivyo, yani kuishi maisha ya kuigiza haipendezi. Ni bora tuwekane wazi tu. Huenda ningemweka wazi pale kwa mimi ile bodaboda, huenda singenikubalia. Huenda napo niliamini kwa jinsi nilivyokuwa namuona, niliamini tu mimi alinikubalia cha kwanza kwa sababu ya kumwambia nina hela, lakini sasa kadri tulivyokuwa tunazidi kwenda, upendo wa kweli ukaingia. Kwa ni hivyo kwa watoto wa kike hilo, na kwa watoto wa kiume hilo pia. Tujue na tunapoenda kuoa tuulize koo tunazooa zinakuwa kwa vipi, tuchunguze kwanza, sio tu tunaenda tunaoa.
Chunguzi
Kwa mimi ndo hivyo, kamtuma mshenga wangu talaka juu kwa juu, akapeleka ile talaka. Japo nilipitia kipindi kigumu sana, na mke wangu alipitia kipindi kigumu sana kwa njia ujumbe wa message anaonitumia, simu zilikuwa nyingi, analia sana, lakini ndo hivyo, nilikuwa nimechukua maamuzi magumu.
mwache
Lakini niliachana naye, sio kwamba mke wangu nilimfumania au yaani hakuwahi kunifanyia baya lolote.
matatizo hayavumiliki hayo, mtu kuwa nyoka.
Na ndoto zile za ajabu ajabu, kwa sababu tangia nimuoe yeye, kwa sababu mtu ukioa anategemea usiku ufike haraka, nikatulia na mke wangu, lakini mimi nilikuwa sitamani usiku ufike, sitamani ule muda wa kulala ufike kwa vitu nilivyokuwa naviona. Kwa hiyo nilimpa talaka kwa sababu hizo, na hayo ndo alonikuta.
Pole sana. Vipi lakini saizi bado uko single ama umeshaoa tena mwanamke mwingine?
Mimi hadi sasa hivi nipo single na sitaki kuwasikia tena wanawake.
Kwa muda huu nilofikia hapa sitaki tena bado. Kwa hiyo sijajua ya Mungu mengi, huenda akili itabadilika, nitaoa, lakini kwa sasa hivi nipo mwenyewe naendesha tu maisha yangu.
Pole sana.
Nashukuru sana.